Bwana Yesu apewe sifa, mteule wa Mungu ambaye unaisikia sauti hii muda, wakati na saa hii. Naomba mtu wa Mungu ni kukaribishe sasa tukajifunze neno la Mungu ambalo Bwana amenipa, na neno ambalo amenipa Bwana Yesu lina kichwa kinachosema shujaa aliyelala usingizi. Shujaa aliyelala usingizi. Haleluya, mtu wa Mungu. Shujaa aliyelala usingizi ni kichwa cha somo ambacho Bwana amenipa tujifunze kwacho siku ya leo. Haleluya, mtu wa Baba. Basi kabla hatujaenda kusikiliza ujumbe ambao Bwana amekusudia kunifundisha mimi, lakini kukufundisha na wewe kwenye kichwa kinachosema shujaa aliyelala, basi naomba tukaombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tena wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu unayetupenda na tena unatupenda sana wanadamu. Umekuwa ukitumia juhudi zako nyingi, nguvu zako nyingi kuhakikisha mwanadamu anaokolewa. Umewatuma watumishi wako magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, na ukawabebesha jumbe mbalimbali ambazo kwa jumbe hizo wakizifikisha kwa uaminifu, watu wako watapata kuokolewa. Nami naamini Bwana Yesu, muda huu uko ujumbe mzuri ambao umeukusudia kuachilia kwa watu hawa, ikiwa na mimi miongoni mwao. Na kwa namna hiyo Bwana Yesu, ninakiri wazi kwamba mimi ni mwanadamu, na kwa nguvu za kibinadamu na kwa uwezo wa kibinadamu hakuna chochote ninachoweza kukizungumza. E Mungu, nikatumike kama chombo tu, mzungumzaji na mnenaji mkuu ukawe ni wewe. Unapowafundisha watu hawa wanaoisikia sauti hii Bwana, na mimi kanifundishe, na mimi nikapate kupona, ili wakati ule Mungu utakapopendezwa nasi sote wanadamu, mimi pamoja na huyu anayesikia sauti hii, sote tukapate neema ya kukanyaga zile ngazi za kuingia ule mji wako mtakatifu Yerusalemu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninaamini liko jambo la kiroho ambalo limefanyika muda huu. Sifa nyingi na utukufu mwingi ninakurudishia wewe Bwana, na kila anayempenda Bwana Yesu na aseme amina. Hebu rudia kusema amina, mtu wa Mungu. Basi kama kuna shughuli au kuna kazi pengine ulikuwa unaifanya ambayo unadhani kazi hiyo inaweza ikaondoa usikivu wako vizuri, mimi nikuombe tu, nikuombe mtu wa Mungu, sitisha kwa muda ukausikilize huu ujumbe ambao Bwana amenipa, huu ujumbe ambao una nguvu ndani yake, ujumbe ambao unakwenda kuniimarisha mimi kiroho, lakini pia ujumbe unaokwenda kukuimarisha wewe kiroho, lakini ujumbe ambao unakwenda kuokoa roho za watu wengine ambao bado wako gizani. Haleluya! Basi tumia muda wako mzuri ukapate kuisikia sauti hii. Ujumbe ambao Bwana amenisemesha kama nilivyokuambia una kichwa kinasema shujaa aliyelala usingizi. Shujaa aliyelala usingizi. Amen, amen, amen. Na hapa nianze tu kuyasema yale Bwana ambayo amenisemesha. Tutaangalia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5 ambapo maandiko yanasema, kabla sijakuumba tumboni na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa kimataifa. Hapo naomba nirudie, kabla sijakuumba tumboni na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa kimataifa. Hiyo ni Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Amina, amina, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ameumbwa kwa makusudi maalum. Nirudie pale kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kaumbwa kwa makusudi maalum. Haleluya. Mungu alimjua Yeremia kabla ya kuzaliwa, na alimwandalia huduma. Na kama Mungu alimjua Yeremia kabla ya kuzaliwa kwake na akamwandalia huduma, kumbe kila mmoja amebeba kusudi ndani yake. Yaani mimi ninayeyazungumza maneno haya, mimi ambaye nimetumika kama chombo kuyanena maneno ya Yehova, yako makusudi ambayo Mungu alinibebesha kwa ajili ya kazi yake hapa ulimwenguni. Kumbe hata wewe ambaye unaisikia sauti hii muda huu, liko kusudi jema ambalo Bwana alikubebesha ndani yako. Unaweza ukawa unajiona wewe ni wa kawaida kabisa, unatembea unajiona ni wa kawaida kabisa, unakaa unajiona ni wa kawaida kabisa, lakini sivyo mbingu zinavyokuona. Sivyo mbingu zinavyokuona, mtu wa Mungu. Mbingu zinaona kuna mbegu, iko mbegu imepandwa ndani yako. Ndani yangu iko mbegu imepandwa. Ndicho sasa ambacho Mungu alikuwa anazungumza na hapa, alikuwa anazungumza na mtumishi wake Yeremia. Anazungumza naye kwamba kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu hutazama huduma aliyoweka ndani na sio dhambi. Hey, sikilize vizuri mtu wa Mungu. Nisikilize vizuri tu mtu wa Mungu. Yaani Mungu akiwa anamtazama mwanadamu, yeye huwa hatazami nje, hatazami dhambi. Haangalii jinsi ulivyo mwovu wewe. Hakuangalii katika hali yako ya uovu, anaangalia ile mbegu aliyoipanda ndani, anaangalia ile mbegu aliyoipanda ndani. Hivyo Mungu yeye hutazama huduma aliyoweka ndani na sio dhambi. Na huu ni ukweli, na huu ni ukweli, ni ukweli kabisa kwamba mwanadamu anaweza kuwa anaishi maisha mabaya ya dhambi, ila Mungu yeye anaona kusudi alilombebesha huyo mwanadamu. Huu ni ukweli kabisa, na hapa mbele utakuja kunielewa mtoto wa Mungu. Fuatana tu nami, fuatana tu nami. Hebu tujifunze leo kwa hawa watu, tujifunze kwa hawa watu. Tutamwangalia mtumishi wa Mungu, huyu ni Sauli wa Tarso, huyu ni Sauli wa Tarso ambaye baadaye alikuwa anaitwa Paulo. Haleluya. Tutajifunza kwa huyo, lakini pia tutajifunza kwa mtumishi mwingine. Tutawaona tu watumishi wengine, tutamwona Petro, lakini tutaendelea kuangalia na watumishi wengine ambao Mungu hakutazama namna walivyokuwa nje, lakini yeye alitazama ile mbegu ambayo alipanda ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huyu Sauli alikuwa ni mtesaji wa kanisa. Sijui kama kuna mtu asiyemjua Sauli, sijui mtu yoyote ambaye ni Mkristo, mtu yoyote anayesali wa imani yoyote, wa dhehebu lolote, ambaye anakwenda kanisa, amewahi kusikiliza habari, amewahi kusikia habari za huyu mtu aliyelitesa kanisa, huyu mtu anayeitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtesaji. Sauli alikuwa analiumiza kanisa. Sauli aliwasumbua sana watumishi wa Mungu, tesa sana kanisa, na ndio huyu huyu aliyomuua mtumishi wa Mungu Stefano. Bwana Yesu atukuzwe sana watu wa Baba. Bwana Yesu atukuzwe sana watu wa Mungu. Lakini Mungu huyu ambaye amenipa ujumbe huu kwa ajili yako anasema kwamba hakumtazama Paulo kama mtesaji wa kanisa, hakutazama Paulo kama muuaji, hakumtazama katika sura hiyo. Yeye alichokuwa anakitazama ndani yake ni ile mbegu aliyoipanda ndani yake, ile mbegu aliyoipanda ndani yake. Na kwa uzito wake Bwana anaendelea kusema kwamba alichokuwa anakiona kwake ni kwamba ni mtume wa kimataifa, kwamba huyu Sauli anaangalia kwamba ni mtume wa kimataifa. Ndicho alikuwa anakiona Mungu, ndicho alichokuwa anakiona Bwana. Iangalie tu Matendo ya Mitume ile sura 9 na mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura 9 na ule mstari wa 15, Biblia inasema lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Haya maneno Mungu alikuwa anamwambia mtumishi wa Mungu Anania, anamwambia mtumishi wa Mungu Anania. Na ngoja nikwambie kidogo mahali hapa. Anania alikuwa ameshasikiliza habari za huyu mtu anaitwa Sauli aliyelitesa kanisa, ambaye analitesa kanisa. Amesikia habari zake, Na anajua kabisa kwamba huyu mtu tayari ameshafika Dameski, lakini lengo la kufika Dameski sio jema. Amekuja kuwakamata na anawalaka, amekuja kuwakamata watumishi wa Mungu waliokimbia kutoka Yerusalemu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndiposa Mungu anamwambia, hebu nenda, nenda kwenye nyumba ya Yuda, utamkuta huyu mtu anaitwa Sauli, yuko anaomba, na tena ameona maono, ameona kuna mtu anakuja kumwombea. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu huyu Anania ni kama ana uzito, ana uzito, maana anamuona huyu katika sura ya nje mtesaji wa kanisa, anamuona katika sura ya nje kwamba huyu ni zaidi ya jambazi, maana ameua watu wengi, na hata hapa alipokuja yuko na waraka, amekuja kuwakamata watumishi wa Mungu. Lakini sikiliza Mungu anachomwambia, anamwambia we nenda, nenda. Matendo ya Mitume sura ya 9:15. Lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Hayo mawazo unayoyawaza ya nje kwamba huyu Sauli ni mdhambi, huyu Sauli mpango wake ni mbaya, huyu Sauli amekusudia kuendelea kuiharibu, sio sasa unavyofikiria. Mimi sitazami hicho, wakati umefika. Ile mbegu niliyopanda ndani yake sasa ndio wakati inaanza kutoka, ili ikafanye kazi na watu wengi wakapate kuokolewa. Anamwambia nenda ukamwekee mkono, yale magamba yaliyo ndani ya macho, yale magamba yaliyofunika macho yake yatadondoka, na kuanzia hapo ataanza kuifanya kazi yangu kwa uaminifu. Atukuzwe Yesu Kristo Mnazareti. Nisikilize vizuri. Wakati mwingine unaweza ukawaza zaidi ukasema, kwa hiyo Mungu anafurahia dhambi, Mungu anafurahia dhambi. Nataka nikwambie, Mungu hafurahii dhambi, hafurahii hata mara moja. Lakini Mungu anachokitazama ni zaidi ya dhambi, maana anajua hizo dhambi kuna sababu iliyopelekea hizo dhambi mwanadamu azipate. Ni adui shetani ambaye ameingiza mbegu nyingine, lakini lengo la kuingiza hiyo mbegu nyingine ni kuuficha uhalisia na kuuficha ukweli, ili huyo mtu asijitambue na kujielewa kwamba ndani yake amebeba nini. Holikalamasuta. Ndio maana Bwana yeye anaangalia mbegu, anaangalia mbegu, na kwa sababu anaangalia mbegu, anafanya juhudi muda wote, saa zote na wakati wote kuhakikisha hii mbegu iliyopandwa ndani ya mtu haipotei na inamea na kwenda kuzaa matunda, na kwenda kuzaa matunda. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura ile ya 9 na mstari wa 15, Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia nenda tu, maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Ni chombo changu kiteule ambacho kitalibeba jina langu. Yani kwa lugha nyingine, atakwenda kunitangaza mimi Yahwe, atakwenda kunitangaza mimi Jehova, atakwenda kutangaza habari zangu kwa wafalme na watu wote, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, katika hali ya mzigo. Wewe unamuona ni muuaji, lakini mimi ninaona kuna mbegu ya utume uliotukuka. Wewe unamuona ni mbaya, lakini mimi ndani sijaumba ubaya, nimeumba kitu chema, na ndio wakati sasa hicho kitu chema kinakwenda kudhihirika kwa ajili ya utukufu wangu. Sikiliza, kupitia mtumishi wa Mungu huyo Sauli, kupitia mtumishi wa Mungu huyo Paulo, leo mimi kwa nyaraka zake, leo kwa jumbe zake Ezekieli, ninaweza kuhubiri habari njema, ninaweza kutangaza habari njema, na watu wa magharibi, mashariki, kusini na kaskazini wanaosikia sauti hii wakapata kufunguliwa na kupona. Chombo kiteule, chombo kiteule, lakini kilichobebeshwa mizigo ya dhambi, kilichobebeshwa uovu na mambo yanayofanana na hayo. Mtu wa Mungu, Anania anakuwa na wasiwasi, Anania anakuwa na mashaka, anasema hata hapa tunatamani tukimbie, tutoke Dameski, tukimbie tukajifiche, kwa maana simba imeingia, simba imeingia kutulalua, simba imeingia kutumeza, simba imekuja kututafuna. Lakini Bwana anasema no, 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 hakuna simba mahali hapo, Hakuna simba atakayowalalua. Huyo ni mtumishi wangu, huyo ni mtumishi wangu ambaye nimepanda neno ndani yake. Kuna neno, kuna mbegu ndani yake. Ni wakati wa hiyo mbegu sasa kumea. Ndipo ninaanza kumkumbuka mtumishi wa Mungu Stefano wakati anauawa. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Stefano wakati anauawa, mtumishi wa Mungu aliyekuwa amezibeba nguvu nyingi sana, amebeba uwezo mwingi sana. Wakati anauawa, anatazama juu mbinguni, alafu anatamka maneno mazito ambayo natamani na wewe ukaipate nguvu ya Mungu, ili na wakati unakutana na changamoto na shida na tabu ukayatamka hayo maneno. Sikiliza, wakati anapigwa mawe, yuko katika kufa, anainua mikono alafu anamwambia Mungu wasamehe, kwa maana wajua analolitenda. Natamani unisikilize mahali hapo. Mtumishi wa Mungu Stefano alikuwa anaona mbele, anajua hawa wanaonipiga sio wao, ndani yao ni wazuri, mbegu Mungu aliyoipanda ndani yao ni njema, ila tu ni kwamba shetani anawatumikisha. Akasema, sikiliza, hebu acha niwaombe msamaha kwa Bwana ili aendelee kuwaweka hai, ili neno hili nalo litamka wakati fulani litazaa matunda, na hawa watu watakombolewa, na wakikombolewa watasimama katika nafasi yangu, maana mimi muda umefika mwisho, lakini hawa watasimama katika nafasi yangu na wataifanya kazi kwa mzigo, na kupitia wao watu wengi wataokolewa. Na lile neno alilolitamka ni kweli lilisimama. Mtumishi wa Mungu anamwokoa Paulo, anamwokoa Sauli, na Sauli anakuwa chombo tena imara chenye nguvu, na kupitia chombo hicho watu wengi wanaokolewa, watu wengi wanakombolewa, ikiwa ni mimi niliyokombolewa ninayekuletea habari hizi njema, mtu wa Mungu. Mungu haangalii dhambi za nje, ingawaje si kwamba anachukia juu ya dhambi ambazo mwanadamu anatenda. Yeye anachokiangalia, anaangalia neno lililoko ndani yake, na ndiposa anafanya juhudi kuhakikisha huyu mtu anaokolewa kutoka katika hizo dhambi, na huyo mtu anasimama katika nafasi ambayo Mungu alikusudia asimame kwayo. Ndio maana kila kunapokucha Bwana anaendelea kuwatuma watumishi magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, wakaifanye kazi asubuhi, mchana na jioni, akiwabebesha jumbe mbalimbali za kufundisha ili watu hao wakapate kufunguliwa na kupona. Oh, haleluya, haleluya! Hebu endelea kufuatana nami. Mwangalia mtumishi wa Mungu wa pili ni Petro aliyemkana Yesu mara tatu. Huyu ni Petro amemkana Yesu mara tatu. Hivi ninapozungumza habari ya kukana, sijui kama unanielewa, maana kuna wakati walisema tembea yako, zungumza yako, kaka yako, ni kama huyu Yesu tuliyemkamata. Mtumishi wa Mungu anakana, anasema simjui, mimi sifanani naye. Ndani yake kuna unafiki mzito sana. Anamkana hadharani Yesu, anasema mimi simjui. Huenda kuna na vitu vibaya alivifanya kwa ajili ya Yesu. Lengo lake ilikuwa ni kuiokoa nafsi yake asije akaunganishwa na Yesu katika yale mateso alikuwa anaona ni mazito. Haleluya, watu wa Mungu. Akamkana Yesu mara tatu, mara tatu, mara tatu. Lakini angalia Biblia inazungumza katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 na ule mstari wa 18. Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Sikiliza maneno ambayo Yesu anayazungumza, maneno mazito yaliyojaa nguvu. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nirudie kwamba nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Yule msaliti, yule msaliti, yule msaliti. Nje walimwona ni kama msaliti. Huyu si mwanafunzi wa Yesu. Hebu angalia maneno anayozungumza. Huyu si mwanafunzi wa, hebu angalia anavyomkana. Huyu si mwanafunzi wa Yesu. Hebu angalia anayoyaongea, anaongea vitu vya hovyo, nonsense, anaongea vitu visivyofaa. Lakini Yesu alikuwa haangalii hayo, maana alikuwa anajua ndio ni kweli kabisa anachokizungumza ni sahihi. Hakuna mtu yoyote anayeweza kujisimamia hata kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa nguvu na kwa uweza kama hajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hayupo, hayupo. Ndio maana kuna maneno Bwana aliyasema kwamba ukiimarika ukiongoka uwaimarishe wenzako. Maana alimuona kwamba bado anapwaya, maana hakuna nguvu ndani yake. Ndio maana akawaambia pia, msitoke Yerusalemu mpaka muipokee ile ahadi ya Baba. Ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu ndipo unapokuwa shujaa, ndipo unapokuwa na uweza wa kuhubiri, kutangaza nguvu za Mungu kwa nguvu, kwa uaminifu, pasina woga wala mashaka. Kwa nini? Nayaweza mambo yote kwake yanitiaye nguvu. Hakuna mtu yeyote anaweza akahubiri nguvu za Mungu, akahubiri habari za Yesu, akatangaza habari za Yesu kwa ukweli na kwa uaminifu kama ndani yake hakuna nguvu za Mungu. Maana Bwana ndiye anayetuwezesha, na Bwana ndiye anayetupa cha kuzungumza, na Bwana ndiye anayathibitisha maneno yake ili akaingia kwenye mioyo ya watu wanaosikiliza habari zile. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Huyu msaliti, unaona Bwana anasema kupitia wewe kanisa litajengwa na kanisa litakuwa imara. Kupitia kwa msaliti kanisa litakuwa imara, kanisa litajengwa. Oh, mbingu haziangalii nje, mbingu zinaangalia neno. Na mimi nataka nikwambie unaosikia sauti hii, Mungu hakuangalii jinsi ulivyo nje. Mungu anaangalia mbegu iliyoko ndani yako. Mungu angalii matendo uliyokuwa nayo. Mungu anayeangalia ile mbegu iliyoko ndani. Ndio maana Mungu anatumia juhudi muda wote na saa zote, na hata sasa ni juhudi. Haya maneno ninayoyasema, ninayoyazungumza sasa ni maneno ya Bwana ambayo yanakuja kwako moja kwa moja. Paulo alikuwa ni muuaji, sijui una dhambi gani, lakini Paulo alivyokutana na nguvu ya Mungu akaachana na habari zote alizokuwa akizitenda za uharibifu, habari za uuaji, matendo mabaya na vyote alivyovitenda, akasimama akawa mtumishi mzuri wa Bwana, na kupitia yeye watu wengi wakaokolewa, kupitia yeye watu wengi wakamjua Bwana. Oh, huyu Petro aliyekuwa mwoga, nafiki, na nyuma yake alikuwa na mambo mengine, maana alikuwa ni mvuvi. Sikiliza, neema ya Bwana iliposhuka ile siku ya Pentekoste, watu 3,000 instantly pale pale walibatizwa, na ndipo alipoanza kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na kwa nguvu, na kupitia kwake kanisa imara likajengwa. Hii ni juhudi ya Mungu anaendelea kuifanya kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu hutuokoa kwa sababu ya huduma aliyotupatia. Mungu anatuokoa sisi kwa sababu ya ile mbegu aliyotupatia, ili tukakamilishe mpango wake mwema wa kuwaokoa wanadamu wote. Lengo lake ni hilo. Mungu anatuokoa kwa sababu ya huduma aliyotupatia. Mungu aliniokoa mimi Ezekiel kwa sababu ya huduma aliyonipatia, na ili huduma hii aliyonipatia iende ikawasaidia watu wengi kuokolewa, iende watu wakaokolewe, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, watu wakaokolewe kwa sababu ya huduma aliyonibebesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu angalia hapa, angalia hila ya shetani, angalia hila ya shetani. Pengine ulikuwa hujui, angalia hila ya shetani. Shetani hutumia dhambi kama chombo cha kufunika ukweli. Shetani hutumia dhambi kama chombo cha kufunika thamani ya kweli ya mtu. Kwa hiyo unapoona ulevi, ukaona uzinzi, ukauona wizi, ukaona uchawi, ukaona ujambazi na kadhalika, lengo lake shetani ni kumzuia mtu asijue kusudi alilobebeshwa. Wakati nalewa, wakati nauza mapombe na mambo yanayofanana na hayo, sikuwa ninajua kusudi ambalo Mungu amenibebesha. Sikuwa najua. Kumbe ninatembea, liko neno Mungu alilipanda ndani yangu. Mungu alikusudia nikahubiri habari njema, watu wakaokolewe. Mungu alikusudia nikawaombee watu wakafunguliwe, watu wenye magonjwa mbalimbali wakafunguliwe. Leo hii waliokuwa wamefungwa kwenye habari ya kutozaa, leo kuna watoto wamezaliwa kwa sababu ya maombi ambayo yamefanyika. Sikiliza nikwambie, watu waliokuwa wamenasa kwenye mashimo na magereza wamenasa kabisa baada ya maombi, watu wanafunguliwa. Wakati huo shetani amenivika pazia nyeusi, sioni mbele. Ninachokiona ni opener ya kufungua Kilimanjaro, ninachokiona ni opener ya kufungua Castle. Ninachokiona ni konyagi mbele yangu na namna ya kuipiga kwenye kitako na kuilaza chini na glasi ndogo.
Lakini kumbe kuna zaidi ya hilo. Mungu amebebesha kitu cha thamani ndani ambacho nikigundua nikasimama kwacho, watu wa magharibi, mashariki, kusini na kaskazini watafunguliwa, akili na fahamu zao zitafunguliwa, na wao watarudi nyumbani. Na ile siku wakati Yesu anakuja mawinguni na msafara na malaika mkuu, oh, Biblia inasema waliolala katika Kristo watakuwa wa kwanza kuamka. Wataimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwanakondoo wakiwa wamevikwa mwili mpya usioharibika. Watakwenda kumlaki Kristo Yesu mawinguni, na wakati huo walio hai katika Kristo watakuwa pili, na wao wataondoka. Na ndipo pale watu watakuwa watano, watu watakuwa wawili, mmoja ataondoka, mwingine atabaki. Sikiliza, wakati wanakwenda kusherehekea sherehe ya mwanakondoo miaka 7. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu, huo ndio mpango kabambe wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia, anaangalia mbegu, anaangalia neno aliloliweka ndani ya mtu, huduma aliyoweka ndani ya mtu. Kwa hiyo zile dhambi ni mpango wa shetani kumwekea pazia huyo mtu asilijue kusudi. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anawasimamisha watumishi, anawasimamisha watumishi, anawatuma magharibi, mashariki, kusini na kaskazini, anawatuma waende wakahubiri habari njema ili watu waokolewe. Ndio unaona mtumishi wa Mungu sasa, mtumishi wa Mungu Paulo, namwona mtumishi wa Mungu Paulo anaokolewa. Unamwona mtumishi wa Mungu Petro anaokolewa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hapa naomba nirudie, ni kwamba shetani hutumia dhambi kama chombo cha kufunika thamani ya kweli ya mtu, thamani ya kweli ya mtu. Kwa hiyo unapoziona dhambi za ulevi, mtu ni mlevi, ukamwona mtu ni mwizi, ukamwona ni mzinzi, ni mchawi, jambazi, mshirikina na mambo yanayofanana na hayo, ni lengo lake shetani ni kumzuia mtu asije akagundua kusudi alilobebeshwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo mtu mwovu akiokolewa hutenda mambo makubwa. Mtu mwovu akiokolewa, shetani akapigwa, akakimbia, akamwachilia yule mtu akasimama katika kusudi lake. Oh, ishara na miujiza inatokea, watu wanamjua Mungu vyema, kwa sababu atahubiri kwa nguvu, atahubiri kwa ukweli, hataficha chochote, atawapa watu kumjua Mungu wa kweli muda wote na saa zote, ataifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya sana watu wa Mungu. Narudia tena, haleluya sana watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, nikupe ushuhuda huu hapa. Naomba nikupe ushuhuda huu hapa uliotokea, na ushuhuda huu utakupa kujua huyu Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa kawaida, sio Mungu wa kawaida. Ndio maana mimi ninawaambia watu muda wote na sasa, nawaambia ninyang'anye kila kitu, ninyang'anye kila kitu. Kama ni nyumba chukua, kama ni gari ninayo basi chukua, chochote chukua, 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 lakini usiniondoe kwenye mikono salama ya huyu Mungu. Kuna amani ambayo hii amani haipatikani kwa kitu chochote, haipatikani kwa majumba, magari, yani haipatikani. Yani mtu mwenye semi 100 ana bilioni 2 benki, hanizidi kwa amani nilionayo, ingawaje mifukoni pengine sina chochote. Ohalikandaramasaya ni amani ambayo sio ya kawaida, ni amani ambayo sio ya kawaida. Nisikilize nikwambie, sikiliza nikupe ushuhuda. Mtumishi mmoja wa Mungu, mtumishi mmoja wa Mungu, mtumishi mmoja wa Mungu, sikiliza vizuri, akawa chumbani kwake anaomba mishale kama saa 5. Mtumishi wa Mungu wenye mafuta, napoingia kwenye maombi saa 5 unakuja kushtukia unasema amina saa 8. Saa 5 unakuja kushtukia unasema amina saa 9. Na sio kwamba hicho ni kiwango kikubwa sana. Kuna watu wanaomba kina Balalola wanaomba siku 3. Mtu anaomba siku 3 kapiga magoti siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu huyu anaomba, nianza saa 5 anaomba, naomba saa 5 ikaisha, saa 6 imeisha, imefika ile saa 7 8, imefika 7 pale, Anasema amina, ili ajiandae aende kulala, ajiandae aende kulala kitandani. Okay, anasogelea kitanda chake ili aweze kulala. Mtumishi wa Mungu kabla hajapanda kitanda, baada ya kuwa ameomba kwa muda mrefu sana, akasikia sauti ya Bwana, akasikia sauti ya Bwana inazungumza masikioni mwake, inamwambia usilale, kuna kazi nataka nikutume ukaifanye. Haikuwa tabu kwake sana, wala haikuwa mshangao kwamba atashtuka sana. Hapana, amezoea kuisikia sauti ya Mungu ikisema na yeye, amezoea. Na hivi nakwambia, waliokaa vizuri na Bwana, wanaotembea vizuri na Bwana, Mungu huwa anasema nao mara kwa mara. Bwana anamwambia chukua pikipiki yako, chukua na Biblia yako, toka nje. Akamwelekeza sehemu ya kwenda. Kwa hiyo alichokifanya, akachukua pikipiki yake akafunga Biblia, alafu akatoka nje, akaanza kuendesha pikipiki kwenda alipoelekezwa. Mimi nisijue wewe unaoisikia sauti hii uko mkoa gani, uko wilaya gani, uko nchi gani, uko wapi, lakini ninataka nikwambie hapo ulipojaribu kuwaza ni eneo gani la mbali ambalo ukienda unakutana na poli zito, na wakati mwingine kwenye lile poli unakuwa unaogopa hata kupita peke yako. Ndilo eneo ambalo huyu baba aliambiwa aende, na ni usiku saa 7. Kwa hiyo akaendesha pikipiki yake, kaendesha pikipiki, kaanza kwenda, akaendesha naenda, akaendesha natembea, kaenda, akafika kwenye lile poli. Ni barabara inapita, lakini ni poli. Amefika katikati ya lile poli, akasikia pia sauti, anaambiwa kwamba hapa kata kushoto, ingia ndani polini, ni kinjia kidogo kinachoingia polini. Kwa hiyo akaambiwa ingia. Sikiliza, ni usiku, sauti inayosikika ni ya wadudu, sauti inayosikika ni ya viumbe vingine vingine vinavyofanya kazi usiku, ile milio. Kwa hiyo akajikuta anaingia, ana imani, anamwamini Mungu wake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Amekwenda ndani, amekwenda ndani, amekwenda ndani, ikafika sehemu polini, akaambiwa tena kata kushoto, na maana anapita kwenye miti, anapita kwenye miti, anapita kwenye miti. Nisikilize nikwambie, sikiliza kwa makini, shuhuda huu. Ameingia katikati, akaambiwa paki pikipiki yako, paki, paki pikipiki yako. Akapaki pikipiki. Wakati amepaki pikipiki, mtumishi wa Mungu akaambiwa toa Biblia yako, usizime taa ya pikipiki yako, anza kuhubiri. Wewe mwenyewe unaweza kujiuliza sasa, ametolewa nyumbani saa 7, hiyo inasoma kwenye saa 8 na pointi kwenda saa 9, anaambiwa sasa apaki pikipiki alafu aanze kuhubiri. Sasa swali ni kwamba anahubiri nani huo usiku? Na ni miti na kuna sauti tu ya mabundi, kuna sauti ya wadudu, anahubiri nani? Wakati ameshika Biblia yake, mtumishi wa Mungu anashangaa maandiko yanakuja, anashangaa ujumbe unakuja ndani ya kinywa chake, anashangaa, anaanza kuhubiri kwa mzigo, anahubiri kwa mzigo, hajui anayemhubiri ni katikati ya pori, taa imewaka, anahubiri kwa mzigo, akahubiri kwa mzigo, akahubiri karibia dakika 30 na pointi kwa mzigo, mzigo, kwa mzigo mzito sana. Kahubiri sana, kahubiri sana, kahubiri sana, mtumishi wa Mungu kahubiri sana. Wakati mtumishi wa Mungu amemaliza kuhubiri, akaisikia sauti inamwambia, hebu salisha sala ya toba. Bado maswali ni mengi anajiuliza, namsalisha sala ya toba nani? Lakini anasikia nguvu kubwa sana, anahubiri katika nguvu na machozi. Akasalisha sala ya toba, naanza kusalisha sala ya toba, asichokijua kasalisha sala toba. Amemaliza kusalisha sala ya toba mtumishi wa Mungu, na sauti anasikia kwamba kazi amemaliza, arudi nyumbani. Kwa hiyo anaweka Biblia yake vizuri na anageuza pikipiki, anaanza kuondoka, lakini maswali anajiuliza, nimefanya kazi ya Mungu kwa muda, sijawahi kukutana na kitu hiki.
Kitu gani hiki Mungu? Anamuuliza Mungu, ni kitu gani? Ni jambo gani? Anamuuliza Mungu, lakini pale Mungu hakusema tena. Kwa hiyo anaendesha pikipiki mpaka anarudi nyumbani, anaendelea kumuuliza Mungu. Mungu amekaa kimya. Amefika nyumbani akasema hapana. Amelala mpaka asubuhi akasema hapana, pengine niendelee kumuuliza. Siku ya kwanza anamuuliza Mungu, niambie, nilikwenda kumhubiri nani? Ni nani kwa namhubiri? Nini kilikuwa makusudi yako Bwana? Alikuwa na Mungu hajasema chochote. Mungu hajasema chochote. Akaingia kwenye mfungo, akafunga 7, akafunga 14, akafunga 21 ili Mungu amuulize. Mungu hajasema chochote, amekaa kimya. Kwa hiyo anachomuuliza Mungu sicho Mungu anachomjibu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, kuna jambo jema na zuri ambalo Bwana amekusudia kunifundisha mimi, lakini kukufundisha wewe mtu wa Baba. Sikiliza. Akaendelea kuomba, ikafikia wakati akaacha. Lakini sikilize, wakati anafunga anamuuliza Mungu juu ya jambo hilo amfunulie nini kilikuwa kinaendelea. Mungu alikuwa mjibu, lakini Mungu alikuwa anampa jumbe zingine tofauti kabisa. Kwa hiyo Mungu aliendelea kuzungumza naye kwa vitu vingine, lakini kwenye lile swala hakumuuliza. Mwisho wa siku akaamua kukaa kimya kutomuuliza Bwana. Kaendelea kuifanya kazi ya Mungu, akasema Bwana Mungu, wewe wajua na makusudi yako ni makubwa na akili zako hazichunguziki. Na hapo nisikilize mtu wa Mungu, unaweza kuwa kuna hitaji kila siku nalipeleka mbele za Mungu na Mungu hajakujibu, lakini anakujibu mambo mengine. Sikiliza, si kwamba Mungu hajui, anajua, muda haujafika. Ukifika Mungu atakujibu. Relax, mtu wa Mungu. Mungu wetu ni mzuri, ni mwema sana, ni Mungu anayetuwazia mema na zaidi ya kutuwazia mema. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nisikilize, miaka ilipita, mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, umekwenda mwaka wa tatu, umekwenda mwaka wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda mwaka wa tatu, mwaka wa tatu, unakwenda mwaka wa tatu. Huyu mtumishi wa Mungu, kila mwaka kulikuwa kuna utaratibu kwa dhehebu lao. Kila mwaka wanakutana wachungaji wote makao makuu kwa ajili ya vikao. Ninavyozungumza wachungaji, mnanielewa kwamba kila mwaka au kila miezi 6 nategemeana na maongozi ya askofu mkuu, sijajua, lakini kila mwaka inatokea wachungaji wote wa eneo husika wa nchi nzima wanakutana kwa ajili ya mkutano mkuu. Sasa mwaka ule ukawa ni mwaka ambapo mchungaji sasa anakwenda mkutano mkuu. Sikiliza, mchungaji akajiandaa akaenda kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ulikuwa mzuri. Siku ya kwanza semina ikaendelea, siku ya pili na mkutano umeendelea, siku ya tatu, siku ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa ni siku ambapo sasa wachungaji wapo wapya walioingia katika dhehebu lile, lakini pia ikawa ni muda wa wachungaji kutambulishana, kujitambulisha, lakini na kuzungumza shuhuda fupi, namna wanavyoendesha makanisa, namna ambavyo wanafanikiwa, changamoto na vitu vya namna hiyo. Sikiliza, mchungaji wa kwanza akasimama akazungumza akamaliza, kaingia mchungaji wa pili akamaliza, akaingia mchungaji wa tatu amemaliza, ameingia mchungaji wa nne akazungumza akajitambulisha, lakini baadaye akazungumza maneno haya, akayasema maneno haya ambayo nataka uyasikilize vizuri na yakusaidie. Akasema, ninajisikia kutoa ushuhuda wa namna nilivyookoka, najisikia moyoni, nimejaribu kuzuia nisizungumze, lakini nasikia kama mifupa inatafuna, natamani nitoe ushuhuda namna nilivyookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huyu ni mchungaji. Basi askofu akamwambia haina shida, we toa ushuhuda. Akasema hivi, nakumbuka miaka 3 iliyopita, miaka 3 iliyopita, nakumbuka miaka 3 iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Nakumbuka miaka 3 iliyopita, mimi mnayenitazama mahali hapa nilikuwa ni jambazi. Unapozungumza majambazi, mimi nilikuwa jambazi. Miaka 3 iliyopita nikiwa na majambazi wenzangu, tulikuwa katika kijiji fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika kijiji kile, tukaingia katika poli usiku. Tumeenda kwenye lile poli, tumekaa.
Tunasubiri muda uende, watu wasinzie kijijini, ili tushuke twende tukavamie. Wakati tumekaa tunasubiri muda uende, nikiwa na majambazi wenzangu, wakati huo mimi niko na bunduki nimeishikilia, tuko kwenye poli tumekaa, tukashangaa kusikia kuna pikipiki inakuja, pikipiki inakuja usiku ule, inakuja pikipiki. Oh, tukainuka sote na kukaa tayari, tunaambiana huenda mapolisi, huenda wametugundua sasa, wanakuja na wameshatuzunguka. Huyo anayekuja pengine anakuja kama kutupoteza mwelekeo ili tukamatwe. Kwa hiyo tukakaa wote tayari, mimi nikawa nimeshika bunduki. Huyo ni mchungaji anatoa ushuhuda wake mbele ya wachungaji wengi makao makuu. Nikashika bunduki yangu nikaitengeneza vizuri, nikiwa kwenye mti, nikamwona mtu anakuja na pikipiki taratibu, wala hakimbii. Wengine wote wamechuchumaa, mimi nimesimama, nimekaa vizuri, nimejiseti. Bwana Yesu atukuzwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana watu wa Baba. Anasema nikiwa nimetulia, mbele yangu mti mkubwa namchungulia, akaja huyu mtu akapaki pikipiki. Nilichokishangaa wakati amepaki pikipiki yule mtu, nikamwona anazunguka, mimi nimeshika bunduki na nimemlenga ili nimfyatue. Nikaona anatoa kitabu, sikukiona vizuri sana maana ulikuwa ni usiku, ila taa inanimulika, nimekaa pembeni kidogo. Akatoa kitabu, akasogea karibu ya taa yake, akaanza kusoma, na wakati anasoma akaanza kuhubiri Injili, akaanza kuhubiri Injili. Hakuna kitu kilichonishangaza kama siku ile. Yule jamaa aliyekuwa anahubiri alikuwa anahubiri maisha yangu, namna akitamka neno, mimi nasikia nguvu zinaisha, nasikia moto unajaa mwilini, nasikia kutetemeka. Vile anahubiri, anahubiri maneno yanayogusa moyo wangu, yanagusa maisha yangu, nasikia kutetemeka na shangaa, bunduki imedondoka chini, nimebaki ninashangaa namna anavyohubiri Injili pasina woga na kwa ujasiri. Mimi na bunduki nimekaa mahali hapa ninatetemeka, yeye hana chochote, ana Biblia, anahubiri Injili kwa ujasiri na kwa nguvu, haogopi chochote. Ni usiku, ninatafakarishwa maneno mazito, anahubiri Injili, mimi natetemeka, jasho linatoka zito. Atukuzwe Yesu Kristo Mnazareti, atukuzwe Yesu Kristo Mnazareti, mtu wa Mungu. Zisikilize habari za Yesu Kristo, sikiliza habari za Mungu, sikiliza miujiza na matendo makuu ambayo Bwana anayatenda yanayozidi akili na fahamu na fikra za wanadamu, haya ambayo yametufanya tuhubiri Injili asubuhi, mchana na jioni. Tuko bize kwa ajili ya kuwatangazia watu habari njema, ili wale walioko huko wakajue Mungu bado anaokoa. Hata wewe unaosikia hii sauti, bado Mungu anaokoa. Juhudi zake ni nzito. Huenda kwa sauti hii kuna jambo linazaliwa ndani ya moyo wako. Haleluya! Sikiliza, yule jamaa amehubiri, anatoa ushuhuda, akamaliza, akatoa wito, akasema ambao wanatamani kuokoka muda huu, wanatamani, wamechoka na maisha haya magumu, wamechoka na mateso ya shetani. Watu wengine wamelala, wao wako mapolini, wanachokiwaza ni kuwaua watu wengine, wanachokiwaza ni kuwaumiza watu wengine. Anaendelea kuyazungumza yale maneno mazito, na unaweza ukawaza ile Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maneno ni mazito ninayasikiliza. Akasema anayetamani kuokoka arudie maneno haya. Akaanza kusalisha sala toba, akasema sema kwa jina la Yesu. Anaanza kusalisha sala ya toba, mimi ninaanza kufatisha analolisema mimi nafatisha nikiwa chini natetemeka. Akasalisha sala ya toba, akamaliza, akatuombea. Oh, haleluya! Sante Mungu mtakatifu, sante Mungu wangu wa uzima, sante Jehova Nisi, Jehova Rafa, Mungu mtakatifu. Sikiliza, akasalisha sala ya toba na akaomba. Alivyomaliza na shangaa, mtu jasiri aliyezibeba nguvu za Mungu akachukua Biblia yake, ni usiku hiyo, naenda saa 9, akaweka Kwenye pikipiki, akageuza pikipiki yake akaanza kuondoka. Wakati ameondoka muda mbele kidogo, nikawaambia wenzangu, nikawarushia ile bunduki, nikawaambia sikiliza, kuanzia leo mimi sio jambazi tena, nimeacha ujambazi, sintafanya hii shughuli tena, ninamfuata Yesu Kristo ambaye ameletwa mahali hapa. Wakati nimewarushia kwa shuhuda yake, anasema nikaanza kukimbia, ninamfuata yule mtu nyuma, ninamkimbiza kwa nyuma ili kusudi nimwambie mimi niko hapa, nimeamua kuokoka. Yesu atusaidie sana, watu wa Mungu. Yesu atusaidie sana. Wakati ninakimbia, yule mtu akaongeza spidi, spidi ikawe kubwa, akaniacha kabisa na sikumuona. Na tangu siku hiyo huyo mtu sijamuona, namtafuta siku zote huyo mtu nimuone, nimwambie kwamba ulijuaje mimi niko hapa. Wakati nimefika nyumbani, nimeingia ndani, namkuta mke wangu amekaa yumo analia, amepiga magoti. Kumbe mke wake alikuwa amemwamini Kristo muda mrefu. Hapa ninazungumza nawe mama ambaye mme wako huenda ni mzinzi, mme wako huenda ni mlevi, mme wako huenda anafanya mambo ya hovyo, ikiwa ni pamoja na ushirikina na ujambazi, na wewe tayari umemwamini Kristo Yesu. Huenda mme wako anapopiga, sikiliza, usichoke, piga magoti, omba. Mungu huyu unaotangaza habari zake njema si Mungu wa kawaida, ni Mungu anayebadilisha hata walevi sugu akina Ezekieli. Mungu alitubadilisha, leo tunahubiri habari njema. Sikiliza, Mungu anabadilisha majambazi, wezi hadi wachawi wanabadilishwa. Mungu ni wa pekee, ni wa ajabu. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kusugua goti, lakini ukiwa na shukrani na wakati ukiendelea kutafuta uso wa Mungu, iko siku, iko saa usiyodhania, Mungu atatenda muujiza na atarejesha amani na furaha iliyopotea ndani ya moyo wako. Huyo ndiye Mungu anayetangaza habari zake njema. Shikilia pindo la Yesu, usiliachilie. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, amekuta mwanamke amekaa, pengine mke alikuwa anaomba muda wote. Huyo akafika mbele ya magoti, mbele ya mke akapiga magoti, amwambia mke wangu, sikiliza, kuanzia leo nimeacha ujambazi, ninamfuata Mungu wako. Kesho unipeleke kwa mchungaji, mimi nikasalishwe sala ya toba na nianze kutumika. Mke anashangaa nguvu na miujiza ya Mungu anayoitenda. Haleluya, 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 haleluya. Anaendelea kusema, sikiliza, tangu nimekwenda kanisani nilimtafuta Mungu kwa bidii, nilimtafuta Mungu kwa juhudi. Hakuna siku niliacha kuhudhuria, hakuna siku. Nikashangaa nguvu inaongezeka ndani, kila kunapokucha ninakuwa mtu wa tofauti. Nisikilize, unaweza kuwa umeokoka muda mrefu na uliokuwa ukimdharau kwamba ni mlevi, ni mzinzi, ni jambazi, na ukiwa hujui kwamba huyo mtu ametekwa na shetani ili kuficha ile mbegu alionayo. Akija akaigundua, anaweza akafanya mambo makubwa kuwazidi hata waliokoka miaka 10, 15. Akahubiri habari njema, wengi wakaokolewa, akawaombea watu wengi wakapona, ishara na miujiza ikatendeka kwake kwa nguvu na uwezo wa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anaendelea kuifanya hiyo kazi ya Mungu, akajikuta amepata wito wa kuwa mchungaji. Anasema, sikiliza, sikiliza nikwambie, na tangu wakati huo nikamtumikia Mungu, nikajikuta nimekuwa mchungaji, na hata leo unaona sasa nimekuja makao makuu haya kwa ajili ya mkutano wangu wa kwanza. Hivyo ndivyo nilivyookoka. Nisikilize mtu wa Mungu, mchungaji mmoja alikuwa pembeni, wakati shuhuda zinaendelea, yeye alikuwa anamwaga machozi, anamwaga machozi, anamwaga machozi. Mwisho wa katikati, wakati anaendelea, yeye ameshatoka kwenye kiti, amekaa chini, amenyosha miguu, anaendelea kulia, anatetemeka, anatetemeka, maana anamshangaa Mungu. Alikuwa hajaujua uweza wa Mungu, alikuwa hajajua nguvu ya Mungu. Anamaliza, anainua mikono, anasikiliza. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ni mimi ambaye Bwana alinituma nije kuhubiri habari zile njema usiku ule. Nilikuwa namuuliza Mungu miaka zaidi ya 3, Mungu aniambie ni nani nilikuwa nimekwenda kumhubiri, ni kitu gani kilikuwa kinaendelea mahali pale, maana nilikuwa sijui chochote, na pengine kama nilihubiri ujumbe ule sikuwa wa kwangu. Mungu alinipa maneno mwenyewe, na ndio yale maneno ambayo nasema yalikuwa nagusa maisha yako. Nisikilize mtu wa Mungu, nguvu ya Bwana ilishuka mahali pale, wingu la Bwana likawatamia wote.
Nguvu ya Mungu, watu wanashangaa, wanaanza kuomba, wanamshangaa Mungu mtenda miujiza, wanamshangaa Mungu mwenye uweza na nguvu. Ndivyo nami mwanzo nilimshangaa Mungu kwamba anawezaje kuwatumia walevi na wazinzi, anawezaje kuwatumia wachawi na majambazi, anaweza kuwatumiaje watu walio waongo, anaweza kuwatumiaje watu ambao wako vibaya. Sikiliza, huyu Mungu ni wa ajabu sana. Kila mwanadamu aliyeumbwa na yeye, liko neno, iko mbegu aliweka ndani yake. Ndiposa Mungu angalii ule uovu wa nje, anaangalia lile neno, na juhudi zake asubuhi, mchana na jioni ni kuwatuma watumishi wake magharibi, mashariki, kusini, kama alivyomtuma huyo mtumishi wake saa 8 za usiku ili apeleke habari njema. Kupitia habari njema, ile mbegu iliyokuwa ndani ya jambazi ikaota, na yule jambazi leo ni mchungaji anatangaza habari njema. Nisikilize wewe unaosikiliza habari hizi njema, huenda na wewe umefungwa katika vifungo mbalimbali, uko katika magereza kila aina. Sikiliza, Mungu wetu ni wa ajabu, angalii namna nje ulivyo, anaangalia neno. Leo kubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha mfumo wako wote wa maisha. Yale yote uliokuwa ukiyatenda, yaliyokuwa machukizo, yaliyokuwa mabaya kwako, Yesu atakutumia na wewe, kupitia wewe watu wengi wataokolewa. Na ile siku kwa pamoja, shetani hatapata mtu, kwa sababu kila mmoja amesimama katika nafasi yake. Shetani na malaika zake ndio wataingia motoni, lakini sisi tutakanyaga ngazi, tutakanyaga ngazi siku ile, tutakanyaga ngazi siku ile, tutakanyaga ngazi siku ile. Tutauingia ule mji mtakatifu Yerusalemu, tutaungana na wazee 24, tutaungana na wenye uhai wanne, tutawaona wapendwa waliotanguliwa kina Paulo, tutaona kina Petro, tutaona kina Nabii Isaya, Nabii Ezekieli, tutaona kina Elia, kina Abraham, tutawaona ile siku katika uzima milele. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Nisikilize nikwambie neno la mwisho katika ujumbe huu. Nisikilize nikupe neno la mwisho katika ujumbe huu. Ninazungumza nawe mchungaji, nazungumza nawe nabii, nazungumza nawe mtume, nazungumza nawe mwalimu, nazungumza nawe padre, nazungumza nawe, nazungumza na watumishi wote walioitwa. Nisikilize, usimkatae mtu kwa sababu ya historia ya maisha yake. Alikuwa namna hii nyuma, alikuwa namna hii nyuma. Sikiliza, mtu akija kwa Yesu anabadilishwa kabisa na anakuwa chombo kinachofaa, anakuwa chombo kinachofaa, na kupitia chombo hicho watu wanaokolewa kutoka pembe zote na kona zote na maeneo yote. Nisikilize mtu wa Mungu, usimkatae mtu kwa sababu ya historia yake. Mungu huokoa kwa sababu ya kile alichoweka ndani yake. Simama katika zamu yako ili Mungu akutumie kuokoa watu wengine. Hapo ninasema na wewe mchungaji, nasema na wewe nabii, nasema na wewe mtume, nasema na wewe ulioitwa. Simama katika zamu yako, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, acha uovu na dhambi, utafute uso wake. Zaburi 105 mstari wa 4, takeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Hakikisha unamtafuta Mungu muda wote na saa zote, jiachilie mbele zake ili Mungu akutumie. Lakini neno moja ninataka nikwambie, ukiwa kwenye maombi muda wote na saa zote, omba maombi haya, mwambie Mungu, ninatamani yale mapenzi yako ndani yangu yakatimie, na kiu na shauku nilionayo ndani ya kukutumikia na yenyewe ikatimie, ili mimi nikawe chombo cha kuwaokoa watu wengine kupitia nguvu ambazo Mungu umeziachilia ndani yangu. O Mungu mtakatifu, ninakushukuru. Sante kwa namna ambavyo umenipa ujumbe huu kwa ajili ya watu wako. Sante kwa namna ulivyonipa ujumbe huu kwa ajili yangu binafsi. Asante kwa namna ambavyo Mungu umekusudia kumwokoa mtu huyu aliyosikia ujumbe huu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Asante kwa namna ambavyo kwa ujumbe huu utampa msukumo na mguso wa yeye kuanza kuifanya kazi yako, lakini kwa namna utakavyompa mguso na msukumo wa kuendelea kusambaza ujumbe huu kwa watu wengine, ili na watu wengine wakapate nuru, wakapate kuelewa, ili siku ya mwisho tusipotee sote kwa pamoja, tukapate neema ya kukanyaga ule mji wako mtakatifu Yerusalemu. Mungu mtakatifu, endelea kutufunika kwa wingu lako, endelea kutuatamia kwa wingu lako, endelea kutufundisha na kutuelekeza ili tuendelee kuwa imara asubuhi, mchana na jioni. Mungu ninakutukuza, ninasema asante kwa sababu ya haya machache. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Hebu sema amen uliosikiliza ujumbe huu. Na mwisho Aliyoleta ujumbe huu ni Mchungaji Ezekiel William Kahilima. Namba yangu ya simu ni 0768 720 390, 0768 720 390. Mungu wa uzima akubariki sana. Namba yangu inapatikana masaa 24. Kwa chochote kile nitafute, mtu wa Mungu, tutazungumza. Neema ya Kristo ikufunike na ikutunze. Amen.